Ayawi ayawi sasa yamekuwa. Waswahili walizungumza mambo mengi sana, wengi walionyeshwa kupendezwa na wengine wakawa wanaonyeshwa kuchukizwa yale yaliyokuwa wanaendelea baina ya Paula na msanii Rayvanny kuwa katika penzi zito. Na hiyo yote ilitokana na kwamba Paula alionekana kwamba kumnyang'anya mwenzake Rayvanny, mpenzi wake Rayvanny. Sasa bwana, kilichotokea tena, watu wamebaki kubaki na mshangao, haieleweki, haifahamiki ni nini kinaendelea. Basi waungwana wanajaribu kujiuliza, hai nayo ni kiki au ni nini? Lakini sasa kama wana wa Digital Magazine tumekuletea uzi, uzi mnono, uzi mwanana. Sasa bwana, ukienda katika peji ya Rayvanny au ukizurula zurula ukifika katika peji ya Paula utashangaa kwa kile utachokutana nacho. Nenda katika peji ya Rayvanny, muangalie pale katika watu waliowafollow, jaribu kuandika uone kama Paula nini kilichotokea. Kamuunfollow Paula, kamuondoa kabisa katika listi ya watu ambao amewafollow. Hivyo hivyo pia ukienda katika peji ya Paula, ukimwangalia Rayvanny, ukimsearch Rayvanny, ukimgoogle Rayvanny pale unamkosa kabisa, na yeye kaamua kumuunfollow kabisa kabisa, kumuondoa. Sasa waungwana wanajiuliza, waungwana wanashangaa, waungwana wanataka kujua ni nini kinachoendelea. Aidha wameamua kwamba wamuache mtoto asome, au wameona kwamba a long distance relationship huwa haifai, au mama la mama Rayvanny ameamua kurudisha kambi moja kwa moja, na Rayvanny ameona kwamba siwezi kuendelea kuvumilia. Sasa hiyo yote imetokana au na ile kitu ambayo ameifanya Fahyma. Unajua bwana, Fahyma kalichokifanya, Fahyma bwana amemposti au ameposti nyimbo ambayo Rayvanny imetoka juzi aliyoshirikishwa na Maluma, Mama Tetema Remix. Lakini alichokifanya Fahyma tulikuwekea pale katika story iliyopita kwamba Fahyma ameposti cover, ameandika pale maneno yake mazuri ya mahaba, mahabbat, akaonyesha kwamba amevutiwa na kile mumewe anachoendelea kukifanya katika biashara yake ya mziki, katika tasnia hiyo ya mziki. Haya sasa tunakuachia wewe mwana Digital Magazine, shusha komenti yako hapo, sema nini unachokiona hapo, tuambie, tuelezee, jidadavue hapo kwenye komenti. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Ciao.